Tulikuwa tunazungumza hapa na mkuu wa kipindi cha Crown Sports Jemedari Said Kazumari, atuambie kuhusiana na jinsi ambavyo tunakwenda kuizungumzia au kuiadhimisha siku ya wananchi tarehe 12.
Ndio. Yes.
Karibu sana Jemedari Said.
Yeah, Juma, kama ulivyotangulia kusema, kuna wiki ya mwananchi ambao kilele chake ni tarehe 12 Septemba 2025, na msimu huu Young Africa na Crown Media kupitia kipindi chake cha Crown Sports wameingia partnership.
Ndio. Yes. 12 ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama chombo cha habari ni media partner wa Young Africa kwenye tukio lao kubwa hili la kihistoria la wiki ya mwananchi ambao kilele chake kinakwenda kutokea tarehe 12 Septemba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sisi tutakuwa sehemu ya Yanga kwenye tukio hili.
Kwenye tukio hili.
Wiki hii yote sisi tumejisogeza, tuko na Young Africa, sisi ni Yanga.
Sisi ni Yanga.
Si ndio Yanga.
Na sisi kwa sababu unajua watu wanaweza kuuliza kwa nini sisi ni Yanga pia. Tukisema sisi ni Yanga tunamaanisha klabu ambayo ndiyo klabu kubwa ya mwanzo kuanzishwa, kwa sababu hata ukisoma vitabu vya historia, mimi nimesoma kitabu cha historia ya Simba kilichoandikwa na Mohamed Seif Kaduguda aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amewahi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini amewahi kuwa katibu wa TFF.
Ndio.
Anasema mwaka 1935 Young Africa wakati inaanzishwa hakukuwa na Simba.
Ndio.
Simba ilianzishwa 36 na ilitokana na watu waliojitenga kutoka Young Africa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kweli kwamba ilianza Yanga, alafu ubavuni mwa Yanga ndio imetokea Simba.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africa ni timu kubwa. Tukizungumza timu kubwa tunamaanisha kwenye jambo hilo.
Ndio.
Na si ajabu kuona Young Africa ndio klabu inaongoza kwa kuzoa makombe ya ubingwa wa ligi kuu nchi hii.
Nchi hii.
Sio?
Nilikuwa nafikiri unasahau kusema nchi hii.
Nchi hii kaka. Kwa hiyo sisi pia kuwa sehemu ya klabu hii kongwe yenye historia kubwa ya nchi, tunajisikia faraja.
Ndio. Ndio.
Tunajisikia faraja na tuko nao pamoja kwamba tunakwenda kupiga kichwani.
Ada
Sasa kichwa kipi utachagua wewe?
kuone vichwa viko vingapi?
Shauri yako wewe.
Kitakachoumia ndo, yani kitakachoumia ndo vimepigwa.
Yaani kichwa unacho wewe. Sisi tunatafuta kichwa kipi tupige. Sasa wewe utasema unataka upigwe wapi?
Yani Jemedari, yani sio kwamba unataka upigwe wapi.
Lakini
Utakaposikia maumivu ndo ulipopigwa.
ndio tunapopiga.
Lakini ni kichwani.
Ni kichwani. Sasa wewe unavyo viwili, vinne, hiyo juu yako mwenyewe.
Utajua mwenyewe.
Unanielewa? Na katika utaratibu wa kawaida kabisa, unapotaka kumpiga nyoka ili afe, inatakiwa upige
Kichwani.
Kichwani.
kichwani kaka. Unapiga kichwani alafu na yeah.
Yule ambaye anasikiliza kwa upande mwingine, lakini ni msikilizaji namba moja wa Crown Sports, unamwambia kitu gani kwenye partnership hii, especially unapokwenda kufanya kazi na Yanga kwenye jambo lao hili la siku ya mwananchi, na huyu mtu aendelee kuwasha radio kila siku asubuhi asikilize Crown Sports?
Yeah. Sisi ni kituo cha radio.
Ndio.
Sisi ni wafanyabiashara.
Ndio.
Sisi tunafanya biashara na wateja wetu sisi wakubwa ni wasikilizaji wetu ambao ndio wanatufanya sisi tuwe bora.
Kabisa.
Kadri wao wanavyotusikiliza, ndivyo ambavyo wanatusogeza sisi kuwa bora zaidi.
Ndio.
Wanatusogezea makampuni, wanatusogezea taasisi binafsi za serikali kuja kufanya kazi na sisi.
Ndio.
Na kwa sababu sisi ni kampuni inayofanya biashara, hatuchagui wa kufanya naye biashara.
Ndio.
Anayekuja kufanya biashara na sisi tunakaa naye mezani, tunakubaliana naye, kwa tunafanya biashara na yeye kwa vigezo sisi ambavyo tunavyo na wao walivyoviweka mezani.
Ndio.
Tunazungumza kama tulikuwa na kikao na Young Africa, wawakilishi walikwenda pale, tukakubaliana, tumefikia hatua kwamba okay bana, tunaweza kufanya biashara.
Ndio.
Kwa tunafanya biashara. Pase ni biashara, na sisi ni wajibu wetu kuwatumikia wateja pale tunapoingia nao partnership.
Ndio. Makubaliano, ndio.
Makubaliano kama haya tunawatumikia kwa 100%, lakini haiondoi sisi kama kituo cha habari kwamba kutakuwa na habari zingine zinazohusiana na Singida, zinazohusiana sijui na Kariakoo, Lindi, Simba, sijui JKT, zizo taarifa zitakuwepo.
Ndio. Asilimia kabisa. Ndio. Timu zingine. Simba.
Lakini inapokuja swala la Young Africa, hilo ndio swala lenye kipaumbele kwa wiki hii mpaka tunafika tarehe 12.
Asante sana Kamanda. Sasa karibu sana na umo umo utatuambia umejipangaje kupiga mzigo kwenye siku ya wananchi.
Watu wanatakiwa wajue kwamba unajua chombo chetu cha habari kwa sasa hivi kina umri wa kama mwaka
Na miezi.
Mwaka kaka.
Ndio.
na mwezi mmoja, au sio?
Ndio.
Mwezi mmoja au miwili hivi tuseme. Miwili.
Mwezi mmoja tu kwa sababu ndo tumeingia wa 9.
Sasa Kwetu kuaminiwa na taasisi ambayo ina umri kama wa Young Africans sio jambo dogo, na tunafahamu kwamba kuna hizi media zingine huu mwaka wetu mmoja wao washakaa miaka 10, wengine 5, lakini sisi ndio tumeaminiwa.
Ndio.
Mwaka jana tuliaminiwa na wengine kabla hata hatujatimiza mwaka na tukapiga mzigo vizuri, na mwaka huu hiyo fursa imekuja tena. Kwa hiyo ni jambo la kutia faraja sana kwetu sisi kama taasisi, kwetu sisi kama kipindi pia, na tunaahidi kwamba ushirika huu utakwenda beyond hapa, utakwenda beyond siku ya mwananchi katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya michezo, hususan mchezo wa soka huu ambao ndio core business ya klabu ya Young Africans.
Ndio. Ndio.
Umziki wa Pacome Kola kakimbia, Abuya na muda zee wa kukamia, wakileta fyoko fyoko
Tunawapiga kichwani.
Kichwani. Tunawapiga kichwani.
Piga kichwani.
Tunawapiga kichwani.
Tunawapiga kichwani.
Raha kweli kweli, tunawapiga kichwani.
Tunawapiga kichwani.
Kichwa gani? Tunawapiga.
Chenye kipara.
Idi Shobo yatawa
Ndoa ya Yanga na Crown FM imefungwa. Inakuwa tena tamu zaidi zaidi zaidi. Tunakwenda nayo na tunatamba nayo. Na nikwambie kitu kilichopo, tukio pekee, bonge la tukio ambalo liko mbele hivi sasa ni siku ya mwananchi. Kama unabisha niandikie tu message na bisha alafu uone.
Wewe tunakupiga kichwani.
Mapema tu.
Mapema kichwani.
Unapiga kwa mpigo zaidi. Yes, siku ya mwananchi iko kwa hewa, inakuja inaleta raha zaidi na burudani.
Diara achia.
Na leo tutakwambia kila kinachojiri kuelekea siku ya mwananchi, na hii ni bonge la party, bonge la mtoko. Tayari tiketi zimewekwa hadharani. Wewe unatakiwa ujipatie tiketi yako mapema kujua unakwenda namna gani kuona wakina Ecua na kuwaona wachezaji waliosajiliwa.